Heshima zenu wapendwa wote ambao mnaofuatilia YouTube akaunti hii ya Kapilima Wizard na Dr. Kapilima Khalid Kapilima, basi niwakaribishe tena katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube hii. Ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kubonyeza kwenye maneno mekundu hapo ilipoandikwa subscribe, itakuja kengele, utabonyeza, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga nami kwa mwendelezo wa masomo. Lakini kumbuka kunifollow Instagram kama Khalid Kapilima, lakini Kapilima Wizard na Dr. Kapilima, lakini Twitter utanifollow kama Kapilima Wizard. Utanifuata Facebook kama Maarifa Yangu ambaye page yangu, lakini Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima ambaye ni group yangu, lakini pia unaweza kanifuata kama Khalid Kapilima. Yes, utaweza kunipata pale kwa mwendelezo wa masomo mbalimbali. Na leo ninaleta somo ambalo hili hapa tunaloliona hapa, huyo ni pweza. Wengi tunamfahamu, wengi tunamjua, vijana barabarani wanamla sana, lakini leo mimi nije niwaleteni vitu vya ziada juu ya tiba ya mdudu huyu. Basi ukitaka kunipata Imo, Telegram pamoja na WhatsApp kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Lakini pia ukitaka kufika ofisini kwangu moja kwa moja kuonana na mimi Dr. Kapilima, basi utakuja Gongo la Mboto mwisho wa rami, ulizia Dr. Kapilima nyuma ya msikiti wa Shia utanipata. Lakini dukani kwangu Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima, utapata dawa za kila aina unazozihitaji. Basi tega sikio na uweze kunisikiliza kwa makini na kuingia akilini na ukalifanyia kazi. Pweza ni mdudu ambaye anaishi ndani ya bahari na jinsi alivyo anakuwa na miguuguu mingi mingi sana. Watoto wa mjini wanamla sana katika hali ya supu kwa madariki ya kuongeza nguvu za kiume, wakiweka ndani yake pilipili, vitunguu swaumu na tangawizi. Lakini leo Dr. Kapilima anakuletea kitu cha ajabu sana kuhusu huyo pweza, kazi zake. Cha kwanza kabisa, wale wanaosumbuliwa na chango na wanaohitaji kuzaa, basi utamchukua pweza mbichi kabisa ambaye hajawekwa kwenye friji wala kuwekwa na vitu vingine, utamchemsha, alafu utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakusaidia, unaweza ukashika mimba. Lakini kwa wale ambao wanasumbuka na matatizo ya nguvu za kiume, basi mchukue pweza aliyokuwa mbichi, sio huyu mnayemkurakura mabarabarani, huyu hakufai. Yule mbichi kabisa, chemsha. Ukishapata mchuzi wake, ndani yake weka mchuzi wa kitunguu saumu, mchuzi wa kitunguu maji, mchuzi ya karafuu ambaye imechemshwa, halafu na asali. Uwe unakunywa asubuhi na jioni. Utakuja kunipa maajabu na utakuja kutoa feedback yetu hapa jinsi gani itavyofanya kazi. Lakini pweza huyu huyu anaingia katika tiba ambayo mtu amelogwa ukoma, basi utamchemsha huyu kisaka uchawi, artiti, mdahula na msigi. Utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, uchawi huo utakuwa umeondoka. Lakini pweza anatumika kutengeneza uchawi wa nyoka. Hapa sitaki kuambieni, maana wengine wanakuweza kwenda kujaribu halafu ukapata matatizo nikaingia dhahma kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pweza anatumika kwenye tego la shamba ili mtu anapokuja kuiba aweze kutokea nyoka na akamkimbiza. Pweza unaweza ukamtengenezea jini. Kama wewe unabisha na unajua kwamba tunavyofundisha hapa ni vya uongo, mchukue pweza mbichi, mwagie makata, mfunge kwenye kitambaa chekundu, nenda kafukie pale ambako watu wanakojoa na maji yanatokea pale. Akae baada ya siku 7. Nenda na pweza la nyemgwindo ambao limechanganyika na kivumbasi, ndio utakwenda kumwaga wakati unachomoa pale, unakwenda kuchukua hicho kitu, na utakuja kuniambia umeona nini, ila usikimbie. Ukikimbia atakukimbiza na atakuua, kwa sababu wewe ndio utakwenda kumchukua hicho kitu ambacho utakikuta hapo, basi hakitokuzuru, lakini lazima mpoze. Lakini pia pweza huyo ana maajabu. Unaweza ukamtengenezea kitu na kikaja kuongea ukikiweka kwenye chupa. Hayo yanaitwa vilinge au michezo.
ambayo waganga wengi wanaitumia kudanganyia watu, lakini mimi natengeneza uganga uliokuwa haki na hayo siyafanyi. Inshallah, kama unahitaji dawa, upo mkoani, upo nje ya nchi, utatumiwa. Kwa mengi zaidi, basi unaweza ukafika ofisini na tukaweza kuwasiliana.